Shalom, karibu tena katika darasa letu, na siku ya leo tutakuwa tunajibu maswali ambayo yaliulizwa. Kuna watu waliuliza mtu akifa anaenda wapi? Na swali la pili linasema inakuwaje wakati mtu anakufa anadai kwamba amewaona watu waliotangulia, yani ameona ndugu au watu ambao wamesha kufa tayari. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tutajibu haya maswali. Jambo la kwanza, tunatakiwa tujue au tuwe na uhakika, je, kuna maisha baada ya kufa? Na hili jambo tunaweza tukajifunza kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye mwalimu wa kweli, ndiye neno la kweli. Yeye amezungumzia nini? Yeye amesema nini? Je, kuna maisha baada ya kufa? Kwa haraka haraka tuangalie kitabu cha Luka sura ya 16 ukianzia mstari wa 19. Kristo anasimulia mfano wa Lazaro na tajiri. Katika mfano Yesu anasema kila mtu baada ya kufa aliendelea kuishi. Maskini Lazaro alichukuliwa mpaka kifuani kwa Abraham, wakati huo tajiri alikuwa mahali pa mateso. Tusome kuanzia mstari wa 22, tusome 22 na 23. Luka 16, 22 na 23. Biblia inasema, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Hii sio kusema kwamba watu wanaenda wapi, hapana. Ninataka kuthibitisha kwamba kuna maisha baada ya kufa. Wakati huo huo pia unaweza ukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari kuanzia wa 11 mpaka wa 15. Biblia inazungumza kwamba watu waliokuwa wamekufa lakini upande wa pili waliendelea kuishi na hukumu ikawekwa kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo kuna maisha baada ya kufa. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima tuwe na uhakika kwamba kuna maisha, hatufi tukapotea. Kuna maisha, kuna mwendelezo. Sambamba na hilo, tunajua kwamba hapa duniani tuko watu wa aina mbili. Kuna watu wanaoishi katika haki, yani waliokombolewa na damu ya Kristo, na kuna watu wanaoishi katika dhambi. Kila mmoja ana hatima yake. Baada ya kufa, kila mmoja ana hatima yake. Lakini leo tutazungumzia hatima ya watu wanaokufa katika haki. Wakati mwingine tutazungumzia hatima ya watu wanaokufa katika dhambi. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wa 43, kuna hadithi hapa. Wakati Yesu anakufa msalabani, alisulubiwa pamoja na watu wawili ambao walikuwa ni wadhambi, lakini mmojawapo akamkiri Kristo pale pale katika wakati wa kusulubiwa. Tuone Biblia inavyosema. Luka 23, nitaanzia mstari wa 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Tunaona Kristo anamwambia wakati huu kwamba leo hii utakuwa na mimi peponi. Kwa maana yake akifa kuna mahali anaelekea. Akifa kuna mahali anaenda, mahali kwa mapumziko. Sio kwamba atalala, atapotea. Sio kwamba ataenda mahali wengine wanapaita purgatory. Hapana. Anasema utakuwa na mimi peponi leo hii. Tuangalie mfano mwingine ambao utakuwa unajibu pia kwamba wakati watu wanakufa wanadai kwamba wameona watu waliotangulia. Huu mfano tutausoma katika kitabu cha Matendo sura ya 7 na mstari kuanzia wa 55. Katika kitabu hiki inazungumzia habari ya Stefano, yeye ambaye baada ya kwamba amelihubiri neno, Wayahudi wakamkasirikia na wakamuua kwa kumpiga mawe. Tuanze mstari wa 55. Biblia inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, na mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe. Stefano naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Unaona, Stefano kabla hajafa tayari alikuwa ameona anakoelekea. Alikuwa ameona kwamba hatima yake ni kuwa na Kristo. Anamwambia, E Bwana, uipokee roho yangu. Alifunguliwa macho akaona anakoelekea. Kwa hiyo kila muamini anapokufa anakoenda ni kuwa pamoja na Kristo. Kila anayekufa katika haki hatima yake ni kuwa pamoja na Kristo. Sasa basi, kwa nini baadhi ya wanaokufa wanadai wameona aidha ndugu waliowatangulia? Ni kwa sababu kadri mtu anavyoikaribia mauti anakuwa anahama kutoka kwenye huu ulimwengu wa mwili. Huu ulimwengu wa mwili uko limited, ninamaanisha una mipaka ya kuona, una mipaka ya kuona. Lakini mtu anavyokuwa anaelekea katika ulimwengu wa roho, macho yake yanafumbuka zaidi. Ndio maana Stefano wakati ule alipoanza kuhama, kabla hajaanza kupigwa mawe, alianza kuhamishwa katika ulimwengu huu. Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni state of transformation. Alikuwa ameanza kuhamishwa katika ulimwengu huu wa mwili, anaingia katika ulimwengu wa roho, macho yake akafunguka. Kwa hiyo kuna wakati mtu ambaye yuko katika hali ya umauti, macho yake yanafunguka. Ndio maana kama umewahi kuona kuna mtu anakuwa hata sio mgonjwa, lakini anaanza kuzungumza tu, baadaye anakuja kufa, watu wanasema huyu mtu alikuwa anaaga. Kwa namna ambavyo alikuwa anazungumza alikuwa anaaga. Ni kweli, kwa sababu mwili wake ulikuwa umeanza kuhama, consciousness yake ilikuwa imeanza kuhama kutoka kwenye ulimwengu huu wa mwili kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akubariki kwa kujifunza na sisi. Sehemu ya pili ya kipindi hiki itakuwa inajibu wasio na haki wanaokufa katika dhambi wanaenda wapi? Mungu akubariki. Endelea kufuatilia pia katika chaneli yetu ya YouTube, uendelee kujifunza Vipindi vingi na masomo mengi ambayo tumeyaweka kule. Pia kama una swali usisahau kuuliza. Barikiwe sana.